Bwana, tunaendelea na sehemu ya pili ya masimulizi ya Mali ya Mungu, mambo yanayopitia nyakati za usiku. Alitusimulia siku ambayo alimsindikiza mwanadada kwenda kufanya mambo yake huko baharini. Na leo hii anaendelea na sehemu ya pili, siku ambayo alipotea baharini. Ilikuwaje? Tuko naye hapa. Swaiba. Inakuwaje?
Shwari.
Bwana Mali ya Mungu.
Ya.
Hem, tusimulie ilikuwaje tena ukapotea baharini?
Bana, hiyo ilikuwa majira ya kama saa 4 inaenda saa 5 ya usiku. Natoka zangu Msasani kupata msosi. Si unajua kipindi hicho huku hamna biashara zile za vyakula. Huku kulikuwa ni mapira tu peke yake. Hamna vinywaji wala ni vinywaji mpaka uende baa. Kwa wakati natoka zangu juu navuka barabara nikakutana na msichana. Msichana mrembo tu mzuri. Lakini sikumwangalia kwenye sura. Kwa kumwangalia mavazi ni msichana. Mevuka barabara vizuri tunaongozana. Napokwenda mimi na yeye yupo. Napokwenda na mimi na yeye yupo. Na yeye anapokwenda na mimi namfuata. Mimi yani mimi ndio hivyo.
Alikuwa anakufuata tu.
Yeye anatangulia mbele, mara sometimes namwacha nyuma.
Ilikuwaje kwanza mkaanza kufuatana?
Yani mimi nilikuwa natoka Msasani. Na yeye alikuwa anatoka Morogoro store.
Ah, okay, mko njiani tu kawaida ile.
Tupo njiani tunatembea. Kuna kipindi nampita yeye mbele, naenda mbele, kuna kipindi mimi yeye ananipita na kuwa mbele. Kwa hiyo tumeongozana kufika kuvuka barabara sasa huku barabara ya mwisho tunaingia barabara nani baharini, ananiuliza, kaka we ni mwenyeji huku? Nikamwambia mimi ni mwenyeji. Nikamwambia mwenyeji kweli? Akaniambia ndio. Pindi hicho ndo makaravati yanaletwa yale pale mapya. Kweli. We mwenyeji, haya madude kayaleta nani hapa? Nikamwambia haya madude kuna mzungu mmoja juzi kayaleta hapa kwa sababu ya kukalia tu msaada watu wanapokuja baharini, kwa sababu hamna sehemu ya kukaa ya kupumzikia, unapumzika ni mtu yote tu anapumzika bure. Akasema ya makaravati yale ya kukalia kama benchi.
Alikuwa madude gani hayo?
Akaniambia sasa kaka yangu mimi nataka kampani ya kutulia na wewe tu hapa, ila baadaye nitakupa chochote kitu.
Usiku hiyo?
Usiku hiyo. Sasa kwa kuwa mimi huku si eneo langu, mzoefu, nikajiaminisha fresh. Nikamwambia hamna noma, utanipa shilingi ngapi? Kwa sababu huku si tupo kimaslahi. Akaniambia kaka, mimi nitakulipa nilichokuwepo nacho mimi nitakupa, lakini sio unachofikiria wewe. Nikamwambia hamna noma, fresh. Tukawa tumekaa sasa tunapiga story. Katika story akaniambia mbona unavyoonekana kama wewe unaogopa? Nikamwambia wewe umejuaje kama mimi naogopa? Akaniambia jinsi uongeaji wako tunavyoongea kama unatetemeka fulani, alafu kama unaniogopa mbona unakaa mbali na mimi? Nikamwambia ndio mimi sina kulinda wewe, lazima niangalie mazingira, sometimes niangalie huku na huku chochote kitu. Akaniambia wewe hivi unavyofikiria wewe, mimi na wewe nani anamlinda mwenzake? Nikamwambia kwa nini umeniambia hivyo? Sasa ungekuwa wewe unanilinda sio mimi singoniambia chochote wewe, kumbe naona unayajua wewe mazingira. Akasema sio kwamba nayajua, mimi huku ndo nyumbani kwangu. Sasa hapo ndo akaanza kunipa mimi uoga, nikaanza kuingia hofu.
Unajua hapo sasa.
Mbona huyu ananiambia huyu huku ndo kwake tena, afu anataka tena na msaada wa kukaa naye, inakuwaje usiku?
Usiku
Na ananiambia atanilipa. Kwa nini tukae naye? Au kwa sababu ya kupiga, ya kuongea tu, kupiga story, labda atoki mbali. Mimi mawazo yangu mimi sikufikiria kama ni mtu mbaya au nini. Nikajua kwamba anatoka nyumba za jirani tu hapa hapa. Kwa sababu kipindi kile watoto wa haya majumba yapo. Wanakuja huku wanapunga upepo hata saa 8, saa 9 wanaondoka zao. Mimi nikachukulia kama wale watu wa kawaida. Kumbe yule sio mtu wa kawaida.
No.
Katika story akaniambia sasa samani kakangu, unaweza kwenda baharini sasa hivi kuniokotea mawe matatu? Nikamwambia mawe matatu? Kwanza wewe umeniambia mimi tukae tupige story, nikupe kampani. Tena hayo mawe matatu mimi baharini nitayapata vipi? Akaniambia kumbe wewe sio mwenyeji wa huku. Nikamwambia mimi ni mwenyeji. Akaniambia sasa mimi nitakupa shilingi ngapi? 20,000. Akazitoa. Akamwambia hii nakupa kwa sababu ya kwenda kunichukulia mawe tu. Ile hela yetu tuliyoongea ipo pale, ipo pale pale. Sasa baada ya kutoa zile hela ananipa, mimi nikamwangalia usoni. Ae bana, sio poa.
Macho, ushawahi kuona macho ya blue? Macho ya blue, mwanga ule wa blue. Yani mwanga wa blue ule ulinipiga, mimi nikajikuta nimedondoka chini. Mwanga tu alivyo nilivyoangaliana naye tu macho kwenye macho, nilijikuta mimi nimedondoka chini.